Mheshimiwa Rais, kwa sababu leo ni siku ya wakulima na wanataka kusikiza rais, sio deputy president, wanataka kusikiza rais. Deputy rais atakuja siku ingine, si ni kweli? Mimi nataka nitoe kongole, nitoe heko, hata kama viongozi hapa wameongea wakasema sio siku ya siasa. Hii siasa ndio imetengeneza kahawa ikakuwa mzuri. Niguo kana tiguo andu aitu? Niguo kana tiguo? Mheshimiwa Rais, mimi nimeshukuru sana ile timu yetu ya hii area ya Kirinyaga ikiongozwa na dadangu Minji Minji Anna Mumbi Waiguru imefanya kazi nzuri sana. Mimi naona Anne Waiguru ni fire, ni fire si fire. Anne Mumbi Waiguru ni fire si fire. Na kwa sababu mmekuwa pale nikiangalia, mimi nimeona pia namna hii, namna hii, namna hii, Gitari ni kama anajipanga. Gitari ni fire si fire. Gitari ni noma si noma. Mimi nawashukuru timu yetu yote, natoa kongole kwa timu yetu yote ya siasa hapa Kirinyaga. Gavana Waiguru, Mheshimiwa Gitari, Mheshimiwa wa Mwea Mary Maingi, na vile vile tuko na salamu na apology ya mbunge wetu wa Ndia Mheshimiwa GK ambaye ametumwa na serikali na bunge kule Marekani, tuko na yeye. Na mimi nashukuru pia Mheshimiwa Geshimo, lakini nimeona Geshimo ni kama namna hii namna hii. Wewe ndugu yangu Geshimo, wewe usikuwe confused. Sisi ni watu ya two term. Kaa gangari. Vile Waiguru amekaa gangari. Kaa gangari. Vile Gitari amekaa. Si namna hiyo? Ni two term, si two term. Ni two term, si two term. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, mimi ni kukushukuru kama naibu wako kwa sababu ya ile safari umetembea na sisi, kwa sababu hapa eneo la Mlima Kenya ndio imekuwa sehemu ya kukuza kahawa kwa miaka mingi. Na kushukuru kwa mambo mawili. Ya kwanza, mahali ulikuta kahawa 2022 sio mahali iko saa hii. Niguo kana tiguo? Ni kweli si kweli? 2022 kahawa ilikuwa shilingi 50, shilingi 55. Leo ni shilingi 110, 120, 130, 140, 150. Hata kaunti zingine zimeanza kupata 160. Na nipongeze kaunti zetu kwa kuendelea kukuza kahawa, na pia zile kaunti ambazo zimeanza kukuza kahawa, karibuni. Na nikupongeze Rais kwa kupanua ukuzi wa kahawa katika nchi yetu. Now we have 35 counties out of 47 which are growing coffee. Very soon, coffee is going to be the cash crop of Kenya, and Kenya is going to be a coffee country. Rais Ruto ni fire, si fire. Rais Ruto ni noma, si noma. Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikwambie umetusaidia, bei ya kahawa imekuwa imeimarika, na umeanza pia kututolea asbestos kwa factory zetu. Vile vile unaendelea kutufanyia modernization ya pulping machine, na umeanza kutulipia madeni ambayo ilikuwa mzigo mkubwa kwa wakulima. Nakubaliana na Gavana Waiguru ya kwamba bado deni ya Kirinyaga ya kahawa ni kubwa, lakini najua kwa hii budget ambayo inaanza next week, Rais ametuwekea pesa, na hiyo pesa tutatumia ili tuhakikishe ya kwamba tumelipa Deni ya Kirinyaga. Niseme nisiseme? Rais Ruto alipe asilipe? Alipe asilipe? Mwisho kabisa, mimi nauliza kaunti zile zingine tufanye benchmarking. Ile kaunti ambayo inafanya vizuri kama ile tumesikia Kirinyaga is doing well, the other governors come and benchmark here so that we can improve on our production. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ya mwisho ndio nimkaribishe rais. Mimi najua ya kwamba nyinyi wakulima munajua maneno ya katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya inasema hivi ya kwamba rais wa nchi atahudumu kwa kipindi ya miaka 10, miaka 5 ya kwanza, alafu baada ya miaka 5 arudi aseme vile amefanya mambo ya kahawa, aseme zile barabara amejenga, aseme zile affordable housing amejenga, aseme vile ile mambo ambayo ametufanyia ya stima, alafu another 5 years yote 10